Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu, hii dunia Allah aliyotuleta ametuleta kwa mapenzi yake kutupa mtihani mfupi wa maisha machache yenye vitu vingi, kutupima tumtumikie ili atuingize peponi. Lengo ni hilo. Pengine mtu anaweza akasema, sasa mbona kuna na moto? Aha, ikiwa hakuna moto, maana ile ya mtihani isingetimu. Iwe nimekuleteni duniani nikupe mtihani alafu muingie peponi. Mtihani wa vipi sasa? Hakuna jambo jingine ambalo litaonyesha kufeli kwa mtihani. Kwa hiyo ndugu zangu, kumewekwa na moto, manake uambiwe fanya hili, acha hili, fanya hili, acha hili, lakini lengo la Allah ni kutuingiza peponi. Na ushahidi ni kwamba pepo akaifanya ni kubwa, haina kiwango, kubwa umalizi, lakini moto ni sehemu ya kurundikwa, watu wanarundikwa bu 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 bu. Kwa hiyo ndugu zangu, nasema hebu tuutumie huu muda mfupi, japo tunauona kama vile ni mrefu, lakini ni mfupi, tuvuke hivi vikwazo vya mtihani ili tukaishi maisha yasiyokuwa na mwisho. Kwa kweli, pale mtu akianza kufumba macho tu kukata roho, atajuta sana kama hakuutumia muda huu vizuri. Pale tunapopelekana makaburini kila siku, halafu tukawa tunakumbushana, ukiulizwa sema hivi, ukiulizwa sema hivi. Tusikumbushane pale, tukumbushane sasa hivi. Sasa hivi ndio tukumbushane. Huwa nashangaa ndugu zangu, kwa mfano unakuja kustukia tunapoishi na tunapendana, tunaonyesha mapenzi katika jamii, lakini hata kwenye yale mapenzi yetu, ule uhalisia wa mapenzi, watu wakimsahau Mungu huwa haupo. Nitakupeni mfano kwenye hili ili nimalizie nasaha yangu hii fupi. Kuna kijana mmoja nilimuona nikiwa kwenye basi anataka anaimba kwenye nyimbo yake, akawa anawaambia mashabiki wake wale wapenzi wake, anawaambia nataka kulewa. Mimi nilitazamia pale aliposema nataka kulewa, wale mashabiki wamwambia noma hiyo, usilewe. Lakini angalia mashabiki kwa kumsahau Mungu akamwambia lewa, akasema nataka kulewa, akamwambia lewa. Ala, mimi nikatulia nikasema, wenda wazimu au kitu gani? Mwenzao anamwambia nataka kulewa, mwambieni usilewe, wakamwambia lewa. Kwenye mchezo huo akalewa kweli, mwisho wake baada ya kulewa yuko mferejini. Sasa kulewa mferejini, je, alafu ukiambiwa pale umekufa unakwenda kwa Mungu inakuwaje? Hebu jamani, tuupite huu muda kwa namna nzuri ili tuende kwa Mungu tuwe wazuri. Na kila wakati ukiwa unakwenda kwa Mungu kwa sura nzuri, hata mazungumzo ya mtaani pia huwa yananyooka. Ukiwa mtu uko kwa Mungu vizuri, yule angesema nataka kulewa, wenzake wakamwambia usilewe, lakini nataka kulewa, wakamwambia lewa. Huu ni mfano mmoja tu katika maisha yetu ya kila siku. Ukinyooka kwa Allah, basi unakuta hata kwenye maongezi ya mchana kutwa yanakaa vizuri. Tunyooke kwa Allah ili tufanikiwe hata kwenye maongezi yetu ya kati ya mzee na mtoto, rafiki kwa rafiki, mume kwa mke, watakuwa wote wanakwenda vizuri wakiwa wote wako kwenye mstari wa Allah. Wa sallallahu ala nabiyina.